Hatimaye Jay Melody ameachia video ya ngoma yake ambayo wengi wanaitafsiri kama ngoma ya mwaka 2022 kwa sababu ya mafanikio makubwa na jinsi ambavyo imewafikia watu wengi zaidi barani Afrika, lakini katika maeneo mengine duniani. Ni ngoma ambayo ime cross over licha kwamba imeimbwa kwa Kiswahili. Na so far wimbo huu katika YouTube ambapo ni audio imetazamwa ama imepata views milioni 12, zaidi ya milioni 12. Na hii ni kama miezi mitatu na nusu tangu iachiwe. Sasa leo hii ameachia video yake rasmi ambayo kiukweli ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, na naamini pia namba zake zitakuwa za juu kabisa. Yeye mwenyewe amesema kwamba wimbo huu ni wimbo uliobadilisha kabisa maisha yake. Akitambulisha video yake ameandika, "The Nakupenda Experience. Wakati natoa huu wimbo sikuwa nafahamu utabadilisha maisha yangu na career yangu kwa kiasi gani. Huu wimbo utabaki moyoni mwangu milele. Watanzania waliochukua wakaupenda na kufanya wao. Dunia nayo ikaamua kuchukua pia. Nakupenda became an anthem everywhere." Kukutana na wimbo wa Kiswahili wenye maneno kibao ya Kiswahili ukapendwa duniani sio kitu kidogo. So wakati nawaza kuhusu video huu nikasema kama dunia imependa lugha yetu, acha tuipatie na mandhari ya nchi yetu pia. Unachokiona kwenye hii video sio story ya mapenzi, ni experience ya mapenzi yenyewe kwenye nchi ambayo imejaa vivutio na watu waliojaa upendo usio na mipaka. Nakupenda sio tu wimbo, ni experience iliyojaa hisia zote. Umeshaitazama video? Check kwenye bio yangu hapo juu. Asanteni Watanzania, na kutoka moyoni na waahidi vitu vizuri zaidi kwa ajili yenu. Nimependa sana alivyoelezea concept nzima ya video hii, kwa sababu kama umekwenda ukaitazama kabla ya kufahamu nia ya video hii, unaweza ukasema mbona sijaona malavidavi sana? Of course yamo, lakini utaona nature zaidi inaonyeshwa humu, Wamasai, mandhari mazuri ya huko kaskazini mwa Tanzania. Utaona jinsi ambavyo mandhari mazuri ya kuvutia Tanzania yalivyoonyeshwa katika video hii. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema hivi kwamba kwa sababu hii ngoma imependwa na watu ambao hata Kiswahili hawakifahamu, au sio? Ni vyema vile vile kutumia fursa hii kwenye video kutangaza jinsi Tanzania ilivyo nchi nzuri, au sio? Kwa hiyo ndo maana unaiona hii katika hii video, kuonesha utamaduni. Na nani anaweza kubisha kwamba Masai ndo kabila kubwa duniani, moja kati ya makabila ambayo yame maintain culture yake, na Wamasai wana represent Tanzania of course na Kenya vile vile. Kwa hiyo Kiswahili, ule Umasai, nature ni kitu kizuri sana ambacho kinaoneshwa katika project hii nzima. Ndio maana yeye anasema The Nakupenda Experience, not a love story, ni mapenzi katika mandhari mazuri ya nchi ya Tanzania. I love that. Kwa hiyo video hii utaona mandhari mazuri sana yameonyeshwa, vivutio vizuri, waterfalls, misitu inayovutia, maji hatari, mito, amazing sana. Lakini pia akaenda katika hii sehemu ambayo imekuwa maarufu sana ya Servo ambayo ipo huko Kilimanjaro. Hii ni sehemu ambayo wamekusanya wanyama mbalimbali, simba, twiga, pundamilia, ndege mbalimbali wapo pale, na hawa unaweza ukawashika bila wasiwasi. Kuna sehemu huyu video vixen akawa kama anaogopa hivi simba, lakini kwa sababu hawadhuru, basi nadhani alipata hii confidence. So it's a nice video, na kwa concept hii ambayo amekuja nayo ya kutangaza nchi kupitia wimbo maarufu huu Nakupenda ni jambo zuri sana, na play part yake kama mzalendo halisi. Na hii ni video ambayo imetayarishwa, imeongozwa na Kenny. Na Kenny tangu aanze kufanya kazi kwa nembo ya DK, yani director Kenny, alishasema kwamba lazima katika video zake anazoziongoza sasa hivi aonekane ndani. Kwa hiyo utaona mwishoni ameonekana, amewafuata katika ile bench ambayo yupo pale Servo, akaenda kama kuongea nao alafu akasepa. Umeona vile vile kwenye video zilizoziongoza kama kwenye DX ameonekana, kwenye ile video ya Mimi Mars pamoja na Mario ameonekana vile vile. Kwa hiyo hii ni ID yake sasa hivi, lazima aonekane katika video. So niambie, umeionaje video ya Nakupenda? Umeelewa concept aliyoelezea Jay Melody? Niambie katika sehemu ya comment.